Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na baba yetu bwana, baba mchungaji Hananja. Kimekuwa ni kipindi kizuri sana kwa upande wetu kukutana naye, lakini pia haikuwa kazi rahisi kwa sababu hata muda wake bwana inabidi uheshimu, kwa sababu kama mchungaji anakuwa na muda mchache sana kuweza kupiga story na watu tofauti tofauti. Tupo naye hapa tuweze kupata mawili matatu. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mchungaji, heshima yako.
Asante sana.
Uko mzima kabisa?
Ame mzima sana sana. Nchi hii yenye rais mwanamke na nchi ya amani na furaha hii, mtu tuko huru kuzungumza mradi uvunji sheria, uko uhuru kuabudu unachotaka mradi uvunji sheria. Nitakuwaje mnyonge? Nitakuwaje na uso umekunjamana kama ni malamba limao? Hii ni nchi ya kicheko na furaha. Na anaandika kwa Nabii Zekaria ile sura ya 8, anaandika vizuri. Aliwaona wasichana na wavulana kwenye nchi ya kuu wakicheza. Huu ni ulimwengu wa kucheza tu, wa kufurahi. Hiki ni kipindi ambacho kimetengenezwa na mambo ya dini. Unajua hizi dini kila watu wana utaratibu wao. Wakati mwingine tunaweza kurumbana kwenye dini, lakini mwongozo wetu ni Biblia. Ndio maana ndugu mtangazaji, wakati mwingine mnapotuuliza maswali, hatuangalii dini ya mtu anafanya nini huyu. Tunaangalia Biblia inasemaje. Ndio kitabu chetu, ndio mwongozo wetu. Haya mambo doctrine hizi au mafundisho ya dini tofauti tofauti, kila mtu ana ya kwake ujue. Kila mtu ana mtindo wake. Sisi mara nyingi kama mimi mwanazuoni, mimi narudi kwenye Biblia inasemaje. Sasa watu wakati wanakasirika ujue. Lakini Biblia inasemaje? Hata hii mambo ya Kwaresma na kujipaka majivu, Biblia inasemaje? Ni kipindi ambacho kimetengenezwa kiwe kipindi cha watu kukumbuka toba na kufunga. Toba ya watu kutubu dhambi. Hakuna muda maalum wa kutubu dhambi. Wakati wote ni muda wa toba na kupokea msamaha kwa Mungu. Lakini imetengenezwa kama uwepo muda maalum. Mungu amewapa akili wanadamu liwe tukio maalum kwa nyakati zote. Mungu hajasema mtubu dhambi kwa wakati fulani tu. Ila sasa dunia au wanadamu kwa sababu Mungu amewapa akili wakatengeneza hivi. Kwamba ni kipindi cha Kwaresma, watu watubu wamrudie Mungu, lakini watu wafunge pia. Na niliwaeleza kufunga sio kuacha kula. Kwa dini nyingine kufunga ni nguzo. Sisi kwetu wa Kristo sio nguzo. Sisi kwetu wa Kristo kufunga ni dalili ya kwamba mtu ana kazi yake au yuko na mahusiano na Mungu sana, ana jambo muhimu, anaacha kula. Kuonyesha kwamba kula sio muhimu kuliko ile jambo ambalo lipo yeye na Mungu, uhusiano wake na Mungu, ana kitu amenuia. Huwezi kufunga ovyo ovyo. Hata wenzetu wa dini nyingine kuna kunuia. Unanuia nini? Sio unaamka tu mtu, ndio hiyo watu wanakasirika huyo. Hawezi kusimama mtu mbele tu akamwambia fungeni. Hiyo sasa hiyo ni mambo ya lazima ujue. Kufunga ni hiari kwa sisi wa Kristo. Unanuia nini? Kuna jambo gani la kufanya ufunge? Na ilikuwa sio jambo la maonyesho kama leo hii. Na ukisema hivi watu wa dini wanakasirika sana. Sasa hivi imetengenezwa kiki ili uonekane mchungaji hasa kabisa wa maana, lazima ufunge. Utangaze kufunga, wale waumini wakuogope, huyu yuko karibu na Mungu anafunga, ana siku tatu kavu huyo, unaona? Ukionekana unakula kula unaonekana sio mtumishi wa Mungu. Na hakuna mahali ambapo wamesema kula dhambi, ulafi ndio dhambi. Yaani kula kupita kiasi ndio dhambi. Lakini sio kwamba kula chakula ni dhambi, hamna mahali popote. Lakini sasa siku hizi imetengenezwa. Na ukizungumza watu wa dini wanakasirika. Turudi kwenye Biblia. Kwaresma ni kipindi cha toba, watu wamekitengeneza na kipindi cha kufunga na kujipaka majivu. Na hayo majivu wanaojipaka leo sio yale ya kwenye Biblia, sio. Sasa sisi lazima tuwafundishe watoto wetu Biblia. Kwa sababu watu walipoondoka kwenda Babeli utumwani wa Israeli, waliporudi kitu cha kwanza walichosahau ni sheria ya Mungu. Walipoteza neno la Mungu. Ujue. Kupoteza neno la Mungu ni hatari, kushikashika vitu visioeleweka ni hatari. Ndio maana ukisoma kwenye Zaburi ya 137 ule mstari wa kwanza anasema, kando ya mito ya Babeli hapo ndipo tuliketi tukatundika vinubi tumwimbie Mungu. Sasa tunawezaje kuimba nyimbo katika nchi ya ugenini? Walipoteza sheria kabisa. Waliporudi Israeli, kitu cha kwanza ambacho walifanya wanazuoni wakati ule ni kuwarudisha kwenye sheria ya Mungu, neno la Mungu.
Mwongozo wetu si neno la Mungu, sio mazingaombwe mengine haya au vitu vingine, sio. Kwenye kufunga Biblia inasemaje? Sio kwamba mimi ndio najua zaidi, mimi narudi kwenye neno. Kama neno limeongopa basi mtu anihukumu na neno limeongopa. Inasemaje Biblia hii Kwaresma? Tunafunga kuhusu nini kwanza? Biblia haisemi kufunga kwa chakula tu, inasema kufunga vifungo vya uovu. Sasa ukikuta wachungaji wanatukanana kwenye mitandao na ndio wamefunga hao. Hao wamebadilisha bajeti. Bajeti ya kula tu. Kwa Nabii Isaya kule anasema atakayefunga vifungo vya uovu na yule mlo ambaye alitakiwa kula awape watu wahitaji. Sio kwamba aweke bajeti jioni ashindilia na madafu na nini, anapiga mpaka analala, ish, anakuwa ameshashiba tayari. Kwanza unafunga vifungo vya uovu. Unakuta watu wametangaza kufunga lakini wana mafarakano sana na chuki na husuda. Ndio mimi nakataa, sio kwamba nawasema Biblia ndivyo inavyosema. Kwenda kutoka nje ya Biblia hayo ni mambo mengine. Lakini walijipaka majivu. Rangi ya kijivu ni rangi ya toba kibiblia. Ni ishara ya toba. Walijipaka kule Ninawi wakati Yona anaenda katika Yona sura ile ya kwanza na kuendelea, Mungu anamtuma Yona kwenda kule Ninawi, akawaambia watubu, maana Mungu anataka kuiangamiza Ninawi. Mfalme wa Ninawi akatangaza kupaka majivu ili wamrudie Mungu. Ni ishara ya toba, rangi ya kijivu. Kwa hiyo majivu yalipakwa ya nini? Hayakupakwa majivu haya ya minazi haya. Yalipakwa yale majivu, yalikuwa na maana yake na tafsiri yake. Kasome kwenye kitabu cha Hesabu, mtu akasome kitabu cha Hesabu. Tunarudi kwenye Biblia. Kule inaeleza kitu walichojipaka, walichanganya vitu vifuatavyo. Ng'ombe jike mwekundu ni ishara ya uhai. Hisopo kama aina ya sabuni ni ishara ya utakaso. Kipande cha mti wa mwerezi ni ishara ya maisha ya kudumu, kipande kigumu, maisha yasiyo na mwisho. Na udongo kama ishara, ulitoka kwa udongo utarudi kwa udongo. Walivichanganya hivyo wakajipaka, kila walichokichanganya kiliwakilisha jambo. Sasa hivi leo unajipaka majivu ya mnazi, kwa nini usiwe cha pombe?
Unahisi haya majivu yanakuwa hayajachanganywa na chochote?
Haya, sasa hivi hisopo anaipata wapi? Kipande. Na sasa hivi kwanza hatuhitaji majivu, tunahitaji damu ya Yesu, inatosha. Toba yetu ni toba na damu ya Yesu inatutakasa, inatosha. Hatuhitaji haya majivu. Na watu hivyo wanakasirika sana ujue. Sasa jivu linaweza kumfukuza shetani jivu. Ilikuwa wakati ule, leo ukombozi wetu sio wa majivu, toba. Sisi tunahitaji toba tu na kuamini, tubuni na kuamini Injili, sio tubuni na kujipaka majivu. Oh, no. Kasome Petro nino Marko sura ya kwanza mstari wa 15. Yesu anatoka kufunga nyikani. Wanasema siku 40, namba 40 sio namba sahihi kibiblia. Watu hawakujua muda. Anarudi sasa anatangaza tubuni na kuamini Injili, kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Toba yetu tumejipaka majivu sawa, hatujajipaka majivu sawa, sikatai watu wasijipake majivu. Wajipake sio tu usoni, wapake uso mzima majivu, lakini wawe na toba ya kweli. Ndio cha msingi, toba. Majivu kama alama, kama ishara ya kwamba watu hawa wako kwenye muda wa kutubu. Kuna vitu vya ishara, kuna vitu vya alama vinavyoonyesha tuko kwenye muda gani. Mojawapo hayo majivu. La pili, kufunga, kwamba tupo kwenye toba ni ishara tu. Kama hakuna toba, funga ni njaa, utakufa njaa tu. Hakuna toba, hakuna amani, hakuna upendo. Katika mambo yote kwenye Biblia inaandika kwenye Ibrania sura ya 15, inaandika katika kila jambo imani, kinachobaki upendo. Hata unene kwa lugha za malaika, kama una upendo ni bure tu. Na lugha ya mbinguni sio watu wanaona. Lugha ya mbinguni ni upendo na imani. Ndio lugha ya mbinguni hiyo, upendo tu na imani. Ni nene lugha za malaika, Paulo anasema kama sina upendo ni shaba, ni dembe linalovuma tu. Wewe sasa wakati mwingine ukirudi kwenye Bible watu hawataki. Hiki kizazi chetu tukikiacha na vitu nje ya Biblia tunaua Ukristo, unapotea hivi hivi. Hivi vitu vya nje ya Biblia vinatupatia faida, tunafikiri ndio vinatuletea maisha, tunaua. Turudi kwenye Biblia. Na ukisema hivi watu wanasema angemuona mtu amwambie, anasema kweli, lakini anasemaje? No, mimi hapa simwambii mtu. Mimi natoa elimu. Nyinyi si mnakuja kuniuliza? Hamjamtaja mtu yote, mimi natoa elimu. Yule ambaye mimi narusha mawe ovyo kwa mfano. Mwizi ndio atasema limenipiga mimi. Unaona? Yaani wewe polisi anapiga piga virungu ovyo, unapiga kelele, wewe ndio mwenye matatizo ujue. Jamani mnapita huku kwani kuna wezi huku? Nani alisema huku kuna wezi? Unaona, una wasiwasi wa nini? Kama wewe hivyo vitu ufanyi, Na kama sio kweli watu watakufuata tu. Ninachosema mimi kama sio kweli huwezi kuwa na wasiwasi ujue. Mimi mtu akiniambia Hananja ana mapembe, kama sio kweli napata tabu gani? Watu watasema hana pembe ujue huyu. Ukiona unaanza kuwa na wasiwasi kuna shida tayari, kuna kengele. Yaani mimi nasema maji, mambo ya maji, sio nasema mafuta unapata tabu. Mambo ya kufunga unapata tabu. Mimi nimekuwa kitisho kwako ujue. Hofu ya huduma yako. Kama una huduma imekamilika watu watakuja tu ujue. Mimi natoa maoni yangu na kila mmoja atoe maoni yake bila kutaja mtu. Na nyinyi hapa mkija mnaniuliza kama mtoa elimu kwa ajili ya faida ya vijana wetu. Kama ninakosea mtu mwingine asimame atoe elimu bila kutaja mtu ujue. Unaweza ukasema watu wakakufurahi lakini hawakupendi. Kwanza dunia unalazimisha kupendwa? Anayependwa na watu wote duniani nani sasa?
Yesu mwenyewe hakupendwa na watu.
Eti yeye mwenyewe mtu anaweza akajiangalia akafikiria ndio anapendwa na watu. Huko ni kujidanganya. Watu wanavyotutukana kwenye mitandao muongee. Wakati mwingine usome, ungesoma ungeshangaa, ungeacha hata kuendelea na huduma. Unafanya watu wanaweza kukubali wakakufurahi hawakupendi. Sasa maana yake nini? Mimi anipende vipi sasa? Kwani mimi natoa elimu sasa asinipende vipi? Sasa huyu asiyenipenda angeniambia sema hivi ili tukupende. Kwa hiyo mimi nikwambie kufunga Kwaresma ni ishara ya toba. Majivu pia ni ishara ya toba. Lakini unaweza kujipaka majivu lakini huna toba. Ni majivu tu umejipaka kama watu wanajipaka kwenye mipira. Wale watu wanajipaka kwenye mipira kule Masizi wana toba? Hakuna toba, wewe umejipaka tu. Hii kufunga ni kuonyesha kwamba ya Mungu.
Kuna vitu gani ambavyo unatamani sana waumini wa dini ya Kikristo wavifanye katika kipindi hiki cha Kwaresma?
Mimi natamani watubu, tubuni na kuamini Injili tu. Neno. Warudi sana kwenye neno watu. Na wawe na Biblia zao. Muda mwingi wasome neno la Mungu sana. Ama sivyo tutaondoka kwenye Ukristo. Mambo ni mengi mno ndugu yangu. Lakini neno, na Yesu anazungumza kwenye Yohana 8:32, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kweli ndio neno. Anaandika kwenye Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Anaandika Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno lako ndiyo taa na mwanga wa njia zangu. Safari yetu ya maisha ya Kristo inamulikwa na neno msingi. Na maana Martin Luther alipambana sana kufanya matengenezo, alitaka kurudisha kanisa kwenye msingi wake, neno la Mungu. Ni neno tu, nje ya neno ni mambo mengine ujue. Tunarumbana katika mambo mengine ambayo sio nje ya neno. Hizi taratibu za madhehebu, kila mtu atakuwa na taratibu zake, hatulaumiani. Lakini neno linasemaje kwa yale ambayo taratibu zetu zinaambatana na neno? Ndio maana wakati mmoja walisema kupima nabii wa uongo unapima kwa neno. Utajuaje huyu nabii wa uongo? Kila anachofanya kinaambatana na neno, kinatokana na neno la Mungu. Ndio maana kwa nabii Yeremia anazungumza kwenye ile sura ya 23, anawakemea wachungaji. Mwenye ndoto yake na wote ndoto yake. Sikuwatuma. Wakati mwingine watu wanakurupuka na ndoto zao tu. Ndio maana nasema wakati mwingine tuwafundishe watu zaidi neno kuliko ndio ukizungumza habari ya nyota watu wanakasirika. Mkizungumza habari ya ndoto, tuwafundishe watu neno. Akiwa na neno hakuna cha nyota, neno linavuta muujiza huyo. Hakuna mtu aliyezaliwa na nyota wala nini. Tukiwa na Mungu kila kitu kinawezekana. Tukiliamini neno kila kitu kinawezekana. Haya mambo ya nyota yangu sasa simefanyaje? Mwingine hao wasioane nyota zao. Kwa Mungu wa nyota hiyo inakufa za ovyo ovyo. Mungu anaenda kuwatengeneza. Anafanya mwamba kuwa ziwa la maji. Katika Zaburi ya 118 mstari wa 8. Alitoa maji. Mungu mwenyewe Musa alipiga mwamba Meriba. Katika Kutoka sura ya 17 mstari wa 2 maji yakatoka. Sasa kama anaweza kufanya hivyo atashindwaje juu ya nyota na ndoto? Sasa huyo ni Mungu kweli? Mimi hapo ndo napopata tabu. Unajua wakati mwingine nafikiria kweli hivi huyu ni Mungu kweli anayeshindwa? Kuna ibada za ukombozi wa vitovu. Mungu ameshindwa kitovu kweli? Yaani ndio wewe uje wewe nije mimi nifanye ukombozi mimi. Yaani mimi tayari nimemkiri Mungu kwamba maisha yangu nimeyakabidhi kwake. Eti kimebaki kitovu anashindwa. Uje wewe sasa uniambie tukomboe kitovu tena. Ishi, ya mambo gani jamani? Sasa ukisema hivyo watu, mimi hapa natoa elimu, si mwataki mtu yoyote hata siku moja. Nitawasema watu kwa uzuri tu. Yako mambo mazuri wanafanya, lakini kuna mambo tunarudi kwenye andiko inasemaje? Kwa sababu ninyi mnakuja kuniuliza mimi. Na hapa ukuja wewe peke yako, watakuja wenzio pia wawili hapa watakuja. Kwa siku wawili watatu, na leo ninamkesha uwanja wa Karume.
Umeandaliwa na Agro International leo. Kuanzia saa 3 usiku naenda pia kupiga injili uwanja wa mpira wa Karume Ilala, Dar es Salaam leo. Saa 3 usiku naanza mpaka alfajiri, na tunaenda kufanya maombi. Neno tu, tunabaki kwa neno. Na kule mimi naitwa kwa neno tu. Siendi na maji wala siendi na mafuta wala na majivu, injili tu. Injili isonge mbele, kama vile mama alivyosema, kazi iendelee na injili iendelee.
Kazi iendelee na injili iendelee. Katika kipindi hiki cha Kwaresima, hivi inaruhusiwa kufunga ndoa?
Inaruhusiwa kwa rasmi, ila wakati mwingine hasa hapa inafuatana na madhehebu, ndio maana nikwambie. Kuna madhehebu wengine wanakataa, kila watu na utaratibu wao. Sasa mimi nikisema, mimi nasema kama kwa dhehebu langu kule nilikolelewa, ujue. Sijaona kule tulikolelewa sisi Waluteri tangu wadogo watu wakiuziwa maji kanisani, watu wanakasirika. Mimi nasema kule nilikolelewa, kama huko kwingine hakuna shida. Sijaona tangu mtoto. Mimi niko kanisani kwa mchungaji Philemon Delem 1974, ananichukua kutoka Pugu Kajiungeni Ilala. Anakaa na mimi 1974 niko kanisani ujue. Baba yangu alinifundisha kibaba, niko mdogo, hatujaona hivyo vitu. Labda sisi mimi ndio washamba wa injili ya leo. Modern theology labda. Lakini mimi hivyo sijaona, ndio maana mimi nasema hivyo. Vitu vingine hivi mimi sijaviona, tulifundishwa neno tu kwamba ipo nguvu ya neno kuliko kitu chochote. Vitu vingine sio imani haihitaji visaidizi, imani inahitaji ishara tu. Yaani imani mpaka inahitaji na visaidizi, hiyo sio imani tena. Hivi vitu ni ishara tu, wakati Mungu anakupa ufunuo sio vibaya. Ukipewa ufunuo kuvifanya sio mbaya. Fanya. Lakini isiwe kwamba ndio kama liturujia sisi tunaita, yaani ndio utamaduni. Waumini 1000 wote wana maji. Hata hospitali wote mtakunywa Panadol. Hata Yesu aliponya kwa tofauti tofauti, sio kwa njia moja tu. Mwingine alitema mate akampaka macho tope lile. Mwingine akamwambia jitwike godoro lako uende. Yaani hakuna utaratibu maalum. Hiyo ufunuo ukija anafanya. Kwa hiyo kufunga ndoa inategemea na dhehebu. Kama madhehebu ya Waluteri huku ndoa inaweza kufungwa, lakini hakuna shangwe. Watu wanakumbuka mateso na safari ya mateso na kifo cha Yesu. Kwaresma hii pia watu wanakumbuka hiyo, inatukumbusha Yesu aliteseka kwa ajili yetu. Tunahitaji toba na kuacha dhambi kwa ajili ya dhambi zetu, inatukumbusha. Kwa hiyo hatuhitaji shangwe sana. Na sio utaratibu wa kibiblia. Watu wameamua tu kupanga kwenye dini zao, kwenye madhehebu wameamua tu kuonyesha hivyo. Wengine hawali nyama. Sio kwamba tunawalaumu, kila watu wamepanga. Kibiblia haijasema hivyo kwamba Kwaresma Yesu anakufa msile nyama. Hakuna hata mstari mmoja.
Anasema ikifika Ijumaa Kuu hutakiwi kula nyama.
Hakuna hata mstari mmoja. Sasa ukisema hivyo wanakasirika. Turudi kwenye Biblia. Hata Yesu mwenyewe maneno yake yote aliyosema pale msalabani hajasema Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu unaniacha. Hajasema Eloi Eloi msile nyama. Hajasema. Hakuna mahali ambapo amesema hivyo Yesu mwenyewe ujue.
Anasema kwamba Ijumaa Kuu ni kwamba hutakiwi kula nyama kwa sababu ni siku ambayo Yesu Kristo alimwaga damu. Kwa hiyo kila nyama ambayo imechinjwa ni kwamba unafanya tofauti na kabisa.
Sasa ile damu iliyomwagika pale msalabani ndio ya mbuzi au ya ng'ombe? Na mwenyewe alisema pale kwamba mimi namwaga damu yangu nyie msile nyama kuanzia leo. Ni watu wameamua na sio mbaya, hatuwakatazi. Wenyewe wameamua kama mambo ya dini ujue. Mitazamo ya kidini. Kuna mmoja ameamua, watu wakafuata, hamna shida. Nimekula nyama, sijala nyama, nikitenda dhambi naenda jehanamu. Hapa cha msingi sio kula nyama. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha toba. Cha msingi sio kufunga ndoa au kutofunga ndoa, kufunga ndoa. Cha msingi ni toba tu. Cha msingi hapa kutoshangilia au kushangilia. Cha msingi ni toba tu. Ni kipindi cha kukumbuka mateso ya Yesu. Na hajafa leo miaka 2000 iliyopita. Ni kumbukumbu tu. Na wala wengine hatujawahi kuona amekufaje, ni kumbukumbu tu ya imani. Kwa hiyo wakati mwingine haya mambo yametengenezwa na dini tu, ndio maana tunarumbana. Sasa mimi narudi kwenye neno. Mimi napenda sana neno. Neno linasemaje? Yesu alikataza watu wasile nyama. Ni mstari gani ambao umekataza Ijumaa Kuu msile nyama? Mstari upi? Ni mstari gani ambao umekataza Kwaresma watu wasioane? Ni mstari upi? Tukirudi kwenye neno watu wanakasirika. Hatuwasemi watu na madhehebu yao, wafanye wanavyotaka. Lakini nyinyi mnaniuliza inakuwaje kwenye neno, na nyinyi ndio vijana. Mnatakiwa mpate mafundisho ya kutosha kwamba yapo mambo ya dini na madhehebu yao watu, sawa, wala sio dhambi. Yapo mambo ya Injili, neno la Mungu. Kule ule nyama, usile nyama, ukifanya dhambi unaenda jehanamu. Ujipake majivu, usijipake majivu, ukifanya dhambi unaenda jehanamu.
Muoane msioane kwa resma, mkifanya dhambi jehanamu. Kwa hiyo vitu vingine vimewekwa sio mbaya, na Mungu ametupa akili, hatuwezi kugombana kwa vitu, kila mtu na dhehebu lake na mafundisho yake unajua. Sasa watu tunaposema neno mtu asikasirike, tunasema neno linasemaje, sio vibaya hivyo vitu kufanya, lakini cha msingi ni toba na kuamini Injili basi.
Tufanye toba katika kipindi cha Kwaresma.
Ni kipindi cha toba sana. Toba na toba ni kutengeneza upendo, watu wapendane, watu wakumbuke mateso ya Yesu kwa ajili ya maisha yao, na wao wakubali kuteseka kwa ajili ya wengine. Anaandika Paulo kwenye Rumi sura ya 15, imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipaswi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe. Kwa watu wafikie namna tutengeneze upatanishi. Ni kipindi cha kupatanisha watu, sio kufarakanisha, sio kuwatamka watu maneno magumu kuwafarakanisha. Ni kipindi cha kupatanisha watu. Yesu alibeba huduma ya upatanishi, alipatanisha ulimwengu na nafsi yake, na sisi ametupa huduma ya upatanisho. Hiki ndio kipindi hiki cha toba, cha kutengeneza maisha.
Okay, sawa. Labda tungependa labda utuorozeshe kitu mtu akifanya hiki na hiki na hiki na hiki katika kipindi hiki tayari ameshafanya toba, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi hawafahamu, wengine ambao wamezaliwa tu hana yupo kwenye dini yote, lakini akijua kwamba hiki kipindi ni cha Kwaresma, lakini nikifanya hiki na hiki na hiki tayari nishaingia kwenye toba, nisifanye hiki au nifanye hiki na hiki.
Toba maana yake ni kugeuka, kuacha mambo yote mabaya yasiyompendeza Mungu. Tubuni na kuamini Injili, kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia, na kuishi maisha ya imani. Toba ni kugeuka, kuachana mambo yote ambayo Mungu hayampendezi. Aliandika kwenye Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 21, anasema si wote waniitao Bwana Bwana tukaingia kwenye ufalme wa mbinguni, bali wafanyao mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Na tuangalie sasa kufanya mapenzi ya Mungu vile ambavyo Mungu anataka. Hiyo ndio aina ya toba. Anataka nini Mungu? Usiibe, usizini, usiue, usimsingizie jirani yako uongo. Vitu vingi vinaandika kwenye amri 10 kule. Na maisha ya kutubu dhambi na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Hayo ndio maisha. Anaandika kwenye Rumi sura ya 10, mtu akimkiri Yesu kwa kinywa chake akaamini moyoni ataokoka. Tunahitaji kuona kanisa ambalo limempokea Kristo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47. Mungu aliliongeza kanisa kwa waliokuwa wakiokoka. Maisha ya mzao mteule kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 9. Ni bali nyinyi mzao mteule, maisha matakatifu. Maisha ya toba. Na hatuwezi kuwa watakatifu, tunahitaji kila wakati toba ndio utakatifu wenyewe, kujitakasa, kuacha yale mambo ambayo hayampendezi Mungu. Ndio maisha hayo. Tusijione kwamba tuko salama, tuko safi. No. Lolote linaweza kutokea kwenye maisha. Kwa hiyo tunahitaji utakatifu, maisha ya utakatifu. Watakatifu waliopo duniani ndio naopendezwa nao, Biblia inasema ndio walio bora. Zaburi ya 16 ule mstari wa 3 anazungumza hayo Biblia. Kwa hiyo ni maisha ya utakaso, maisha ya toba, ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha siku zote, maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya upendo. Watu warudishe uhusiano, hakuna kuachana, hakuna mafarakano, kurudisha uhusiano. Ni kipindi cha kurudisha uhusiano sana kuliko kutawanya. Watu waishi kwa amani, watu waishi kwa furaha, watu wasitelekeze familia zao. Yale mambo yote mabaya waache, wamrudie Mungu wao. Na kumrudia Mungu toba ni kugeuka, kuacha yale ambayo hayampendezi Mungu. Sasa wanakiuka kama ndio ufunuo wao kwamba kutumia maji. Biblia hivyo vitu vimetumika. Shida yangu mimi kuwa endelevu. Vilitumika kama ufunuo ujue. Kuna mkoma wakoma kwenye Biblia, Yesu aliwaponya kwa kwenda tu, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani katika Luka sura ya 17. Kuna mkoma Naamani alipona kwa kujichovya kwenye mto. Unaona? Yaani tofauti tofauti hiyo. Mimi nakubaliana na mambo yakiwa tofauti, yakiwa kwenye ufunuo sipati shida huyo. Lakini yakiwa kama ndio utaratibu, siku zote ni huo huo tu. Hivi visaidizi wanaita visaidizi, havio utaratibu siku zote ni hivyo hivyo, haiwezekani. Lakini kama ni ufunuo wala haina shida kabisa, na mimi nakubaliana na, ila cha msingi ni neno. Neno linasemaje? Wanafunzi wa Yesu walitembea na madumu ya maji, walitembea na madumu ya mafuta wakati wote. Maana kule kwa Yakobo inasema mtu akiwa hawezi aite wazee wa kanisa wampake mafuta. Huwezi kukataa hiyo. Huwezi kukataa hivyo vitu, lakini haviwezi kuwa kwamba ndio kama vile sisi tunaita liturujia, utaratibu wakati wote. Hapo ndio tunapopata shida huyo.
Ndio maana nawaambia watu hivi, mkiviweka mbele kipaumbele mtaliacha neno. Mnahitaji kwanza imani na neno, hivi vingine vifuate. Kwanza neno, imani, alafu vingine vifuate. Na anasema ile imani haikuchanganywa na neno. Kwenye Waebrania anasema vizuri, ile imani haikuchanganywa na neno. Sio ile imani haikuchanganywa na epo, no. Haikuchanganywa na neno. Huwezi kuchanganya imani na epo ndio ushinde. Hivi vingine vya ziada tu au keki. No, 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 no. Na anasema mbona wanaofanya hawasemi, wako kimya. Sasa watasemaje na wao ndio wanaofanya? Mtu nanufaika ndasemaje? Niwauzia tu udongo, alafu nasema nini? Nikuuzie epo maisha yangu yanakwenda, alafu nasemaje? Nitajipinga mwenyewe? Haiwezekani. Tunaosema sisi mnatuuliza, na sisi tunatuuliza sio kwamba tunawakejeli. No. Sio kwamba tunapinga, tunawasisitiza watu. Pamoja na hivyo kuwepo, msingi wetu ni neno la Mungu. Kwa watoto wadogo wanaozaliwa leo wakielekezwa kwenye hivyo vitu ni hatari kwa Ukristo. Baadaye hawataamini neno, wataamini vitu vinavyoonekana kwanza. Takiwa kwanza waliamini neno. Hata mwanamke aliyeshika pindo la vazi la Yesu, ile moyoni alisema neno kwanza. Hata huyu Petro kwenye kuvua samaki, sasa kwa neno lako nashusha nyavu kwa neno. Mtu anataka kufananisha mfano wa Petro pale, kwa neno. Petro alipata samaki kwa neno, muujiza wa samaki. Kwa neno linavuta muujiza.
Sio kwamba zilikuwa ni nguvu zake alivyopata samaki wengi.
Sio kwa ajili ya mtumbwi au kwa ajili ya maji. No, kutwa uzima kucha kutwa amevua wapi? Neno. Neno likaleta samaki, neno likaumba. Neno likawaelekeza samaki kuingia kwenye wavu. Kwa neno lako. So tunataka neno zaidi. Watu tunafundisha msingi. Na nitasimama hapo hapo. Hata mtu aseme nini, mimi neno kwanza. Hivi visaidizi sivikatai, lakini kwanza kipaumbele neno.
Labda mchungaji, kuna baadhi ambao wanakutizama wangependa kufahamu, wakati umekaa madhabahuni ulikuwa unatumia hivyo vitu, labda uliwahi kutumia labda maji au mafuta kwa ajili ya kumfanya muumini wako akarudi kwenye hali yake ya kawaida, kama alikuwa anaumwa au unaona kabisa alikuwa na matatizo fulani?
Nishawahi kutumia mara mbili. Nikiwa Kibangu pale nimetumia mara mbili kama nilivyokuambia. Binti mmoja alianguka akawa hawezi kabisa, hawezi kusema wala nini. Tukaenda kanisani tukaomba mpaka tukachoka, ukaja ufunuo. Tuyaombeeni maji tu. Tukasikia hiyo sauti. Tukaombea maji tukampa akanywa akafunguka. Akaletwa mwingine kipofu, na mke wangu akiwa shahidi haoni. Nimemwagia maji nikataka kuigiza kufanya vile vile kama nilivyofanya kule, hakufunguka. Ndio nikasema kumbe hii ni Mungu anaruhusu mwenye kwa wakati na majira. Kitu gani utumie? Hakufunguka. Nikataka kuigiza vile vile nimpe tena maji. Lakini alipona kwa maombi na kusema nenda, umeshapona. Kupiga hatua chache na akafunguka, watu wakashangilia. Kwa hiyo Mungu ana taratibu tofauti. Ana njia nyingi za uponyaji. Nimeshawahi kutumia mara mbili tu. Ya kwanza ilifanikiwa, ya pili nikataka kuigiza tena ikafeli. Mungu akaniambia naponya kwa njia zangu. Sio kwa njia zako wewe na taratibu zako, sio za kwako.
Njia zako ambazo unataka.
Wewe nitazame mimi, tazama neno, mimi nafanya.
Na akawa mzima kabisa.
Akawa mzima kabisa pale Kibangu.
Kwamba sio lazima kwa njia hiyo uliyotumia kwa huyu mtu lazima na huyu utatumia njia hiyo hiyo, haifanani.
Hata hospitali hakuna watu wanakunywa kidonge kimoja, wote hawanywi Panadol. Uponyaji ni kama tiba ujue. Yaani watu wote, mwenye corona Panadol, mwenye kifaduro Panadol. No. Daktari ukienda maabara kuna mtu wa maabara ndo anajua sasa ana tatizo gani, daktari anaandika dawa tofauti na kufuatana na magonjwa. Jambo la imani liko namna hiyo, kuna ufunuo. Hivyo vitu sivikatai kabisa, sikatai mafuta kamwe, sikatai maji kamwe, nimeyatumia. Lakini pia hatukuwauzia. Au unapata ufunuo, anaitwa pepe kanisani, anaombewa haraka hapo hapo haraka haraka. Umekuja ufunuo, mko kasi, mtu yuko kwenye mateso, akili yenu na taratibu zenu zimegoma, ufunuo unatoka kwa Mungu. Mungu anafanya mwenyewe apate utukufu yeye. Unasema maji yangu niliompa, no, au maombi yangu, Mungu atakujitukuza mwenyewe. Nimeshatumia mimi, hata mafuta nimepaka watu. Lakini sio kwamba ndio saa zote ninayo pale, nimeombea na hatamia. Lete buku na kuuzia.
Yamenunuliwa. Kwani angekuja nayo sio kila wakati, angekuja nayo mwenyewe basi. Sio kila wakati. Shida yangu mimi kufanya kila wakati kwa jambo hilo hilo.
Cha aina moja.
Kila wakati kwa jambo hilo hilo, ndio hapo ninapopata tabu. Sio kwamba navikataa. Na watu wanaoenda kwenye maji na mafuta sio kwamba nawabeza. Neno linasemaje? Mimi hapa naeleza neno, simwataki mtu yoyote. Mtu yoyote akiamka amepaniki shauri lake na mapepo yake. Hayo ni mapepo tu, unaona. Wala
Okay, sawa. Mchungaji, kuna hili hapa ambalo kuna baadhi ya wachungaji wamekuwa labda wanasema kwamba hakuna nimeota au ameota au ameongea, wanasema kwamba ameongea na Yesu kwamba nimeona kwamba hakuna mtu yote ambaye anaweza kuchangia kanisa hili, hakuna mtu mwenye hela, akiamini kwamba waumini wake. Iliwahi tokea hata mara moja au ukaongea na Yesu kama ambavyo wachungaji wengine wanasema kwamba nimeongea na Yesu au nimeota kwamba Yesu nataka hiki na hiki na hiki?
sasa kila mtu bwana na viwango vyake vya imani. Viwango vya mtu kuongea na Mungu. Mungu sasa hivi tunaongea naye katika Biblia kwenye neno. Na neno akafanyika mwili, akakaa kwetu, Yohana 1:14, tukauona utukufu wake. Utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mungu Baba aliyetuumba, Mwana Yesu Kristo katikati yetu, akaja tukampapasa, tukamshika, Roho Mtakatifu Mungu ndani yetu. Kwa hiyo sisi tunazungumza, Roho Mtakatifu anazungumza na sisi leo. Tunazungumza kwenye maandiko tu. Tunamuona Mungu kwenye maandiko, tunamzungumza na Mungu kwenye maombi. Lakini kama mtu yuko sebleni na Mungu anazungumza naye kama rafiki yake sebleni. Au amemwalika kama Ikulu, anazungumza Ikulu ya mbinguni, wanazungumza na sijui walikuwa wanazungumza lugha gani. Sasa kuna sijui lugha gani wamezungumza. Na lugha ya Mungu hata sijaelewa. Sasa uchanga wangu ndio unawaudhi watu. Sasa mimi pia nauliza maswali. Sijui lugha gani wamezungumza. Lugha gani? Maana sema kuna kunena kwa lugha ya shetani asikii. Shetani alimwendea Adamu bustani Eden, alijua lugha ambayo Mungu amezungumza na Adamu na Eva. Utamkwepa vipi? Shetani alimwendea Yesu nyikani kule. Wamezungumza lugha gani? Shetani alimwendea Ayubu. Kwanza akaenda kwa Mungu akazungumza naye, akarudi kwa Ayubu. Sasa shetani unampiga chenga kwa lugha ipi? Unaona wakati mwingine hapa ndo tunapogombana hapo.
Ameshazungumza na watu muhimu.
Ameshazungumza na watu muhimu. Yeye ameenda kabisa kuona na Mungu akazungumza naye. Wewe Ayubu mtumishi wako unampendelea. Hata lugha yake hatujui walizungumza lugha gani. Alafu mpige chenga shetani kwa lugha yako unayozungumza. Hapa ndo tunapogombana huyo.
Na Yesu mwenyewe alizungumza naye.
Na Yesu amezungumza ana kwa ana ikiwa mwana wa Mungu, tumeandika Kiswahili. Si aliyejua ile lugha alikuwa nani? Nani aliyetafsiri mpaka kaiandika Kiswahili ujue? Walizungumza pia. Sasa wakati mwingine hapa mtu kwenda kuzungumza na Mungu, haya sasa ndio mambo. Haya sasa wakati mwingine unaacha tu. Kwa sababu hapa ukisema wakati mwingine, ndugu mtangazaji, wanabandikiza hapo kipicha cha mtu kama unamsema yeye, lakini nyie mnaniuliza ile kupata elimu. Na mimi sasa hivi mahubiri yangu ni maswali, tunaulizana kuchambua Bible. Mimi mwana Biblia kwa mwana Biblia huyu. Kuchambua Biblia ndio mwongozo wetu. Tunazungumza na Mungu kwenye neno lake tu. Tunazungumza na Mungu kwenye maombi. Leteni hoja zenu zenye nguvu, niite nami nitakuitikia. Nitakuonyesha. Haujasikia hata siku moja Mungu akasema naam. Kwa imani tunakubali amen. Maana neno amin na iwe hivyo. Nimesikia, sijasikia. Watu wenzetu wanaozungumza na Mungu. Haya, Mungu awabariki viwango vikubwa hivyo sana. Lakini mimi nachoamini, nazungumza na Mungu kwenye maombi, nazungumza na Mungu kwa imani, nazungumza na Mungu kwenye neno lake. Basi neno lake linatosha kwamba Mungu amesikia. Ndio maana tunasema amina au amen, maana yake na iwe hivyo. Tunaamini kwa imani Mungu ameshatujibu na amesikia. Kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 21 Daudi anasema ninakushukuru Mungu kwa kuwa umenijibu. Hajamsikia akisema Daudi, nimekujibu tayari. Haya nenda. No, kwa imani. Tunatakiwa kuishi kwa imani. Tusijichakate sana, tukalazimisha sana. Kama watu special sana sisi tunaenda kuzungumza na Mungu ana kwa ana. Haya sasa mambo mengine ujue. Hii ni hatari nyingine. Sasa ukizungumza watu wanakasirika. Na mimi sikasiriki, pengine kuna revo ya watu wamefika revo hiyo. Hivyo viwango, hamna shida waliofikia viwango hivyo.
Naamini inawezekana.
Wakati mwingine hapa ndio Biblia inasemaje? Mimi siwezi kunaweza kuamini au siamini. Biblia inasemaje? Mwongozo wetu Biblia inasemaje kwamba tunazungumza na Mungu ana kwa ana? Watu wa dunia leo wamemuona, wanaongea naye. Hii dunia leo. Mimi hapa nilipo hivi, bwana mlimia kibarua mimi. Hii.
Kwamba naenda kuzungumza na Mungu mlima ya kibarua mraba. Nazungumza na Mungu mimi. Sasa nikisema hivyo nabandikiza kipicha cha mtu si nani, Hananja mlarua fulani. Mimi si mlarui mtu, mimi natoa elimu. Unaona? Mimi hapa natoa elimu. Kwa hiyo mambo mengine wenzetu imani nyingine ndio wanaita kufuru. Kufuru wenzetu hawana hayo mambo ya ovyo ovyo hayo. Wameng'ana kwenye imani yao wanasonga na wako tu wametulia. Mchungaji mmoja alisema watu waaminifu wakamlalamika wakamletea shida, lakini kusema kweli wenzetu wa imani nyingine wametulia, husikii kufuru za namna hiyo. Mimi nakaa nao, ninaishi nao, nazungumza nao, husikii wanatushanganyie, mnaenda wapi? Mbona kama mnavurugikiwa ujue sasa hivi Ukristo huu wa leo kama watu wanachanganyikiwa, yaani kama watu tunapagawa ujue. Sababu ya nini sasa? Kila mtu mjuaji, hakuna utaratibu. Kila mtu akiamka asubuhi mtumishi. Kila mtu akiamka asubuhi mtumishi. Kipiga kibanda chako cha mabati hapo ukisema nimetoka kuongea na Mungu, watu nao hawana neno, watu hawana ufahamu juu ya Mungu, wanaleta amani. Wakileta hela maisha yanaendelea. Kwa hiyo hata yule anayesema hana hata woga, haogopi hata Mungu ujue. Yani anakufuru lakini haogopi. Sababu hajali ya nafasi ya Mungu haipo. Na hatuwasemi watu Biblia inasemaje. Kuna wenzetu maalum kweli kabisa kweli wanaenda kuongea na Mungu wanarudi. Mwingine anasema nilienda mbinguni mara tatu, namwangalia huyu. No. Yaani anayekufa na mbu huyu. Huyu mbu akimng'ata anakufa huyu. Kaenda mbinguni kuongea na Mungu mara tatu. Mbona tungepata tabu ujue.
Alikaa siku ngapi?
Siku tatu anatembea, anatembezwa. Hii ndio kufuru kabisa, na mimi hiyo siachi kusema, hata watu watukane vipi uje. Hata wasemeje hiyo kufuru, mimi niko tayari hata kufungwa hiyo, lakini nitasema kufuru kabisa. Kufuru wenzetu hamna kufuru namna hiyo ujue.
Wakati wa uchungaji wako ilitokea mchungaji wa namna hiyo akasema hivyo.
Nawasikia wapo. Sasa hivi sasa mambo yako mengi rafiki yangu. Dini yetu imekuwa soko huria, kila mtu anajisemea anavyotaka. Na ukitaka wakuinukie rudi kwenye kweli. Sema Biblia inasemaje? Watakwambia anasema bila staha. Nasemaje kwa staha? Biblia inasemaje? Staha ya nini? Kubembeleza unaita uongo na kubembelezaje mimi? Mnadanganya watu kwanza tunaonekana hivi kama tunadanganya watu. Mimi mwenyewe nipo nadanganya watu. Na kuachaje? Na kuletea staha ya nini? Mimi naeleza Bible inasemaje? Nikuletea staha mpendwa, ubarikiwe, inawezekana umeenda kweli mbinguni, toka muongo. Wewe hivyo ulivyo wewe, unakwenda kuoga. Wewe angalia pale Yesu alipanda na wanafunzi wakiwa watatu mlimani. Alipotokea Petro, alitokea Elia na Musa. Petro, Yohana na Yakobo. Ile kutokea tu pale mlimani, wale chini kimya. Kilichofanyika hawakujua mpaka wameondoka watu. Kuzinduka na babaika, tujenge vibanda vitatu, wanawaza mambo ya dunia. Washachanganyikiwa juu ile nuru ilivyowazukia. Wamechanganyikiwa, walilala kimya. Hawajaenda mbinguni na hajawatokea Mungu ujue. Amewatokea Elia na Musa. Bas, Nabii Musa na Nabii Elia wamewatokea pale mlimani. Hao wawili tu. Balaa lake wenyewe waliona mwanga mkali kimya chini.
Na huyu alienda mbinguni.
Wale wameshaondoka kuamka pale wanavurugikiwa, tujenge nyumba hapa hapa napendeza. Sasa walikataa hata kurudi chini. Wewe uende mbinguni urudi tena hapa uje kudai sadaka. Bwana vipi? Yaani mimi niende mbinguni kudai kuja kufanya nini kwenye corona huku? Kwenye mavumbi huku. Wale wenyewe pale wameng'ang'ania wasirudi.
Mbinguni kuna
Yesu anawaambia waishasahau wake zao. Kina Petro alikuwa na mke ujue. Ndio maana Yesu alimponya mkwe wa Petro, mkwe. Maana yake Petro alikuwa na mke. Kina Yakobo wote wamesahau na wanafunzi wenzao 9 wamewasahau. Kwa sasa tung'ang'anie hapa hapa. Hiyo sio mbinguni hiyo.
hataki kushuka chini.
Hiyo kama reception ya mbinguni hiyo. Mapokezi wamegoma kushuka. Sio mbinguni hiyo. Mapokezi tu. Yesu kawaonyesha mapokezi yalivyo ujue. Na walilala ile raha yake waliiona ile pap, wamelala kimya. Halafu kuja kuamka anasema hapa hatuondoki hapa. Elia na Musa ameshaondoka zamani, sasa tunajenga vijumba hapa hapa. Hii starehe hii tusikose milele. Haturudi. Kama mke wangu atajua mwenyewe, babu atajua mwenyewe, wanafunzi wengine Yesu utajuana nao, sisi tunaondoka. Wewe uende mbinguni uonane na Mungu, utake kurudi huku tena. Ah bwana wewe. Hata mtu aliyekufa arudi tena huku.
Wakati wakina Elia walibaki hapo hapo.
Wewe wale wakina Elia wameshaondoka, kina Yakobo wanataka kubaki pale. Pale mapokezi tu.
Alafu wewe ndugu yangu wewe uende mbinguni, urudi nalo udai. Nikisema hivyo watu wanakasirika, weke na sadaka tena. Uanze kuhangaika kwenda petrol station kujaza mafuta ya gari. Uanze kuhangaika kupeleka watoto shule. Ah bwana wewe. Jamani acheni mchezo. Mimi mlima mraba mimi. Wewe.
Ungekuwa kama wewe ungebaki huko.
Mbona ningebaki huko? Na udifanya nini huku? Unakuja kugombana gombana watu unafanya nini huku? Kina Yakobo mapokezi tu hakutaka kurudi. Mimi nimuone Mungu kanitembeza eti ni siku tatu natembea naye. Sio amenionyesha mto. Sisi tunaongea lugha gani tu hapo inapo. Kwenye ndoto inawezekana. Maana mtu kama anawaza sana jambo anaota. Anafikiri yuko mbinguni kumbe yuko Chalinze huyo. Anaweza kuota ndoto hizo hiyo. Kama unawaza sana, umejiweka wakfu sana, unaweza kuonyeshwa. Mungu kuonyesha sio kuondoka, kuonyeshwa katika ulimwengu wa roho inawezekana. Na hii imetoka wapi? Ufunuo sura ya 21.
Na ikawa kweli kabisa.
Unaweza ukaonyeshwa na Mungu, sikatai. Sio kwamba ulienda kabisa. Mtu mmoja sasa nilienda mara tatu, kaenda kutalii kabisa mara tatu kutalii kama Ngorongoro. Mambo ya ovyo kabisa ujue. Yaani mambo ya ovyo, hii ndio kufuru. Kwenye maono unaweza kuonyeshwa. Maana Ufunuo inaeleza Bible, lazima ieleze Bible. Turudi kwenye maandiko kila jambo. Kwenye neno Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yohana amekaangwa kwenye lami. Ametupwa jela ya wafungwa sugu Patmo. Macho yake hayaoni, kwenye ulimwengu wa roho anaona. Kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Ule mstari wa 3 anasema, nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, na atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti yatakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita, naye ashindaye nitampa chemchemu ya maji ya uzima bure. Mstari wa 8 anasema, bali waoga na wasioamini na waabudu sanamu na waongo na wazinzi, kwao ni katika ziwa la moto wa kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Yohana yuko Patmo, Mungu anamuonyesha kwenye ulimwengu wa roho. Wala hakusema mimi nilienda, Mungu akanitembeza. No. Mwili wake umebaki hapa hapa duniani, ulimwengu wa roho Mungu anamchukua. Hiyo naikubali. Lakini sio kwamba mimi hapa Hananja na tracksuit yangu, na suruali yangu nimepiga mkanda na kitambi cha kuzuga. Niko mbinguni natembezwa na Mungu.
Na siku tatu.
Hayo mambo ya ovyo kabisa. Mlikula nini sasa? Ni mambo ya ovyo kabisa. Sasa haya wewe ukiniuliza mimi haya sinyamazi. Sio kwamba mimi ni bora nakosoa watu, mimi narudi kwenye Biblia.
Kwa sababu inakuchefua.
Hawa watoto wetu tukinyamaza hivi vitu namna hiyo wanapotea. Wataacha kuwa na imani, wataacha kuamini, watarudi kwenye mazingaumbwe ya vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo wakati mwingine nao pia tujue sisi watumishi tumetokea wapi. Roho ya ugomvi bado ipo, lakini pia wengine tulikuwa tunajiunga na bando la ngada na ndumu. Bange na unga. Sasa ndio tumejiunga huko. Lakini bange ogalishi upesi. Unaweza ukatazama bange marueruwe huyu. Mimi naishi na vijana wa dawa za kulevya huyu. Kuna ile unga sio tatizo sana. Heroin, cocaine sio shida. Bange marueruwe. Unaweza ukakaa hivi ukaona joka. Jamani amlioni joka bange hiyo.
Au akajisikia yupo Marekani.
Nilitembea na rafiki yangu mmoja kisha kula bangi yake kwenye lami, naona anakunja suruali. Yeye akafikiri ni mto. Amerudi nyuma anataka kuruka. Vipi sasa wewe huoni maji hayo? Sasa hii bangi sio mchezo. Mwingine nimekaa naye Chunya anachimba dhahabu, kile kibanda kapiga moto. Kisha kula bangi akapiga moto kibanda tunacholala. Mimi nikamwambia vipi? Na mkali tunataka kuzima, ameshika panga bangi.
Anasema
Mkali tunataka tuzime kile kibanda unacholala, kakipiga moto bangi. Unataka kukizima, yeye anakataa, ameshika panga. Na sasa anachoma moto shamba langu. Kibanda ujue. Bangi imeisha, akaanza kulia, tumelala nje ujue. Hiyo ndumu hiyo, ndumu sio mchezo ndumu. Sasa wakati mwingine na sisi tulikotokea huko mbali, bangi, moshi wa bangi haujaisha vizuri. Mtu anaweza kuongea lolote la kufuru. Na ukiongea hivi wanakasirika sana, wanakuataki. Wewe mtu hatani hataki, anapata tabu ya bure. Mimi ni umri huu sasa nina shida gani? Nishatajwa maisha mengi na yani, na ukiona mtu anakutaja wazi ujue uko moyoni mwake. Yani uko unamkereketa. Kile anachofanya naona sio sawa. Mimi nione ninachofanya sawa na nahangaika nini na mtu. Ninachofanya sawa hata mtu asemeje. Mimi wakati fulani kuna binti siku kwenye Instagram huko Facebook kaandika huyu mwanamume wangu, nikasema wewe nenda hata mahakamani tukana utakavyofanya. Akatumwa na wajinga Mimi hata waje wanawake hata 100 hapa, sema wewe mwanamume wangu sasa, kwani mimi mwanamke? Mimi si mwanamume ujue. Magei hapa atakuja kunitisha hapa, tutakufanyia maandamano sijui nini. Nikasema njooni tu, mimi wala sipati shida ujue. Huyo Facebook amejaa, ameniandika binti moja, kijana mmoja akaniambia anakuchafua, anajichafua mwenyewe. Kama huwezi kunifanya lolote unaishia maneno, mimi napata tabu nini? Na huwezi kuwafanya watu wanikatae wote, hata usemeje huyu. Yaani kabisa watu nitakuwa na wajinga wenzangu vile. Kama mimi nazungumza ujinga, na wajinga wenzangu watakaonifuata. Yaani duniani ukiwa mjinga una wajinga wenzio ambao watakufuata tu. Ndio maana watumia dawa za kulevya wana watu wao pia wanafuatana. Wewe hata ukataze vipi watamfuata. Kwa hiyo aliniandika binti moja kwenye Facebook, wala sikutaka kumfuatilia na kutumia link yake sasa ya nini mimi? Mimi na uyageuze macho yangu yasitazame visivyofaa. Mimi nasikiliza vitu vya maana kwenye maisha. Si kama amechoka, kama anaendelea yeye wapange foleni. Wanawake ambao wanasema nimewabanjua kwa wapange foleni. Kama alitaka mwenyewe hata sasa akashtaki kwamba mimi nilitaka mwenyewe sasa nimeumia. Unaona? Kama alipata hela kama ni kweli, mimi wala sina habari. Wewe fanya utakavyo, ukinitia ndani sawa, umenikopa urudishi sawa, umenitukana umu sawa, umeniibia gari langu sawa, wewe niite mimi vyovyote utakavyotaka, lakini mradi nachosema sivunji sheria na simwataki mtu, simtaji mtu ujue. Inaeleza Biblia inasema nini basi. Nabaki hivyo. Biblia inasema nini? Sio wewe unasema nini. No. Dini zetu na mafundisho ya dini na madhehebu yetu yatabaki hivyo. Kila mtu ana utaratibu wake. Kila mtu ana mwanzo utaratibu wa kuendesha ibada. Kila watu wana siku zao za kusali. Hatuwezi kufanana huyu. Wana vitambaa wengine, wengine hawana. Lakini mwongozo wetu wote Biblia inasemaje? Kuna watu walioenda mbinguni kutalii. Walifikia kituo gani? Hata huko ukipanda mlima Kilimanjaro kuna vituo Kibo, kuna Mawenzi. Wewe ulianza kituo gani? Waliondoka hapa kina Elia, watu waliwaona na magari ya moto. Hawajarudi tena kina Elia. Waliondoka wote mbinguni hawajarudi. Kasome kwenye Biblia kama wamerudi. Hata Yesu ameondoka hajarudi. Kwani Yesu hakutaki huko? Aje kufanya nini huko? Hao vijana wakienda kwa Madiba warudi hapa wakati mwingine. Waende mbinguni. Bwana. Ndugu mtangazaji, una hatari wewe. Kwa Madiba hapo nao warudi wasela. Wasela wangu wakienda kwa Madiba warudi.
Wamekaa siku tatu.
Sasa waende mbinguni. Ni walioenda mbinguni aliyerudi nani? Usikutuambia umepata maono hatukatai, lakini ulienda. Mtu mmoja mimi nimeondoka, niko kwenye ibada akamuuliza hivi kuna watu wasema fai. Nikabeba Bible yangu taratibu nikaona hapa sasa ndio mazinga umbwe mengine haya, ndio kufuru. Alienda mbinguni hajarudi. Akina Elia na magari ya moto hawajarudi. Akina Musa hata kaburi lake alikuonekana Nabii Musa hajarudi. Wewe bwana wewe. Hawa watu ni watu special, Mungu aliwaita mwenyewe. Wewe umeitwa kwa imani tu, hata pengine hujulikani, hata mbinguni wenyewe unajipapatua ili ujulikane. Hapo sema nimeenda mbinguni nikatembea siku. Tukisema hivi wanachukia. Mimi siwasikua, mimi kama simwataki mtu narudi kwenye Bible nitazungumza mpaka parapanda itakapolia.
Neno linasema.
Neno linasemaje? Basi ndugu mtangazaji, neno linasemaje? Kufunga neno linasemaje? Majivu neno linasemaje? Kwaresma neno linasemaje? Habari ya mbinguni neno linasemaje? Maji na mafuta neno linasemaje? Kwa Yakobo mtu akiwa hawezi awaite wazee wa kanisa wampake mafuta. Haijasema awaite wamuuzie mafuta wampake. No, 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 no. Wampake mafuta yapo pale pale, anapakwa free. Ufunuo umetokea. Na ni sehemu moja tu kwenye Agano Jipya imeandika hivi. Kwa hiyo bwana, mimi neno linasemaje? Kama mtu anaamka anakasirika, yeye aseme anavyoweza, lakini mimi narudi kwenye neno.
Okay, sawa. Mchungaji Hananja, umekuwa ukitoa maneno mengi sana kwa vijana. Vijana wamekuwa wengi ambao wanakusikiliza, lakini pia wanakupongeza kwa asilimia kubwa. The way ambavyo wanaona comment ni kwamba wanashukuru kwa kile ambacho unakitizama, unakiongea, lakini pia wanashukuru kwa kuwakumbusha yale mambo ambayo wameyasahau. Kuna baadhi ya watu labda huwa wanakuja labda kukuomba waelekezi, au hata wanataka kufungua kanisa fulani, au ni mchungaji, lakini pia kuna baadhi ya vitu havifahamu, wanataka kuvifahamu kutoka kwako.
Wengi sana ndugu yangu. Wengi, mmoja wapo hata ninyi wenyewe si ndio mnakuja. Wewe hapa leo umekuja, kuna wengine watatu watakuja. Na hiyo ndio namshukuru Mungu. Vijana wananitembelea sana. Na mimi nawaombea vijana, vijana ndio taifa la leo, ndio kanisa la leo.
Wengi, na mtu anaposema watu watakupenda akiwa watakukataa, sio kweli. Mtu mmoja alisema Hananja, watu unavyosema maneno yako watakupenda akiwa watakukataa. Sasa wako wapi wameorodhesha kwako kwamba tunamkataa Hananja? Unahisi tu ujue. Kuna mtu anaweza akasema neno wala halipo kitaalamu, unahisi tu kwamba watu wamenikataa. Wako wapi? Wameorodhesha wapi? Daftari langu lile pale, ndugu mtangazaji. Vijana wa dawa za kulevya wako 200. Wewe 2023 na nimeanza 2024 nimeandikisha 200. Kasimu kangu kadogo pale wako 300 kwenye simu yangu. Vijana wa dawa za kulevya wazazi wao wanawaleta hapa.
Inabidi siku moja wakifika utuite tuwafanyie mahojiano kidogo tuweze kufahamu ilikuwaje kwaje.
Kuna waliopona, siku moja nitakuita ongea na waliopona kabisa. Akina Fadhili, akina Mudibize na wataja wazi vijana wangu. Akina Marinus Mtongole, mwenyekiti wa asasi ya HIV na Ukimwi Tanzania. Hao wote walikuwa wanakula ngada. Waenda soba house mara 5, leo wamepona, watu wa maana mno. Hapa wanaletwa kila siku, watu wanakuja kwangu kila siku. Nimehamishia ofisi mpaka nyumbani. Maana kutembea huko ofisi yangu kule nimefunga. Nalipa kodi lakini ofisi imefungwa. Nguvu, yani naona jioni ndio watu wananifuata. Hata nguvu sina. Mtangazaji mmoja wa mpira anasema jioni. Na mimi naiona jioni. Wewe jioni ujue. Kwa mtu anaposema huyu watu watampenda akiwa atamkataa, mimi namcheka sana ujue. Nani anayetakiwa dunia hii? Usijione unatakiwa ujue. Ukisikia watu wanavyotukataa ni wapo pia wanaotukubali na wanaotukataa wapo. Hii ndio dunia. Hata Mungu mwenyewe kuna watu wanamkataa. Wanaabudu mizimu. Sasa Mungu amekosea? Ukataliwa sio mpaka ukosee. Watu hamko kwenye mlengo mmoja, kwenye mchepuo mmoja, kwenye mtazamo mmoja, mnakataana. Hata ndoa watu wanakatana kwa sababu hawako kwenye mchepuo mmoja, kwenye wazo moja, kwenye nia moja. Kwa hiyo mimi hapa wananifuata sana vijana. Na simu napokea sana. Na mkesha leo watatoka Kibaha pale msikitini pale Mwenda Pole wanakuja. Kutoka maeneo mbalimbali vijana watakuja kuja kushuhudia pia waliotumia dawa za kulevya.
Kesha.
Mkesha Karume hapo stadium, uwanja wa Karume. Leo saa 3 usiku wanakuja vijana. Hapa napokea vijana. Hii ni nyumba ya wageni. Ndio maana ukija kwangu nakwambia ingia na viatu tutavua mpaka saa ngapi? Hii nyumba ya wageni hii. Vijana wanakuja hapa wakati wote, wa imani zote, wa dini zote, wa rika zote wanakuja hapa kwangu. Na mimi namshukuru Mungu kwa hilo. Naliona jeshi kubwa inaokuja kunitia moyo kusonga mbele. Inanitia moyo kufanikiwa kwenye maisha.
Umejifunza nini baada ya kuona kwamba umestaafu uchungaji lakini pia bado watu wamekupokea kwa ukubwa zaidi, tofauti labda huenda labda na kipindi ambacho ulikuwa upo ukiwa mchungaji?
Mimi namshukuru Mungu, ni wema tu, ni neema ya Mungu tu. Sina chochote cha maana. Wakati mwingine wananiita mtu maarufu. Na mtu mmoja humu alinitumia ujumbe, ile voice message. Nikamsikiliza nusu tu nikakata. Akasema Hananja, wewe unajua mtu maarufu. Ameanza sauti kama la kinabii. Haleluya, nikaona watu wa matusi hao. Haleluya, wewe mtu maarufu. Watu wanakusikiliza pale pale, nikazima nikafuta kabisa. Wenyewe wananiita maarufu, mimi siuoni umaarufu. Hivi ninavyozungumza kuna watu wanakasirika sana, lakini kuna watu wananiona mtu maarufu. Juzi nilikuwa Arusha kwenye send off moja, bonge la send off sijawahi kuona duniani. Mimi nimeitwa pale. Na pale watu wamenitunza hela pale. Mpaka RPC wa Arusha nimeongea naye. Pale nimekuta watu kama 1000 hivi. Nimeitwa na kijana mmoja Arusha. Juzi tu nimerudi. Hivi napanga safari ya kwenda Dodoma. Nimetoka Dodoma narudi tena hapa Dar na huduma, sipumziki kwa huduma. Namshukuru Mungu sana. Na nikitoka hapo naruka Amerika. Sasa kama watu hawanitaki wataniita Marekani, akulipie mtu nauli Marekani. Au nikitoka Marekani naenda UK. Wewe unatangaza watu watakupenda kia hawakutaki. Sasa mtu usiyemtaka, wakati mwingine unakaa unafikiri unaona ni roho chafu. Mtu asiyekutaka anakuita. Asiyekutaka hawezi kukuita. Kwa mimi na ile itikio, oho, iwe kwa kweli iwe kwa uongo, Mungu ndo anajua. Lakini mimi naona itikio la kunitia moyo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya vijana, namshukuru Mungu kwa ajili ya vyombo vya habari, media ninyi. Mungu awabariki sana. Ninyi mmenitia moyo sana, mkuniacha, mmekuja kuzungumza na mimi. Umri wa uzee unahitaji watu wa kuzungumza nao. Sio tukiacha kazi kanisani unasahaulika ujue. Wale wale katika makanisa yetu, wale wale waliokuwa marafiki wanakuacha. Maana unabaki peke yako. Wakati mwingine hata ukiumwa huna bima, uko peke yako. Wachungaji wengi wazee wazee kama sisi wanakufa mapema. Hakuna watu wameshasahauliwa upweke, hakuna bima na nini, anakufa tu. Mimi hapa sifi mapema.
Ameniona Profesa Janabi. Nilienda kwenye miaka 55 ya BAKWATA. Wewe fikiria mpaka BAKWATA wananiita mimi. Mashehe naishi nakaa nao. Mungu atukuzwe sana huyu. Wewe ukiniacha huku upande wa pili unanipokea. Mungu amtupi mtu wake, Zaburi ya 94 mstari wa 14. Bwana amtupi mtu wake mkamilifu. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31. Bwana amtupi mtu wake mkamilifu milele. Hanitupi. Watu wanasema maneno yako atakuchukia, ndio watu wananifuata. Nimeonekana Dr. Profesa Janabi na sikumwambia kama naumwa, akanipenda. Pale pale akamwambia msemaji wa hospitali, msemaji mkuu wa hospitali ya Muhimbili, mwite huyu mtu tuje tumfanyie vipimo JKCI. Nikaitwa nikaenda Jakaya Kikwete pale mambo ya moyo, nikapimwa. Yani wamenifanya vipimo vizuri, nafikiri nimezaliwa jana. Na akasema mambo mengine uko fresh mzee Hananja, njoo tena. Sasa watu wasionitaka wanafanya hivi. Mimi nimshukuru Mungu, nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwashukuru watu wake wako pamoja na mimi, nishukuru imani nyingine, watu wa imani nyingine, Waislamu wako pamoja na mimi, watu wa madhehebu mbalimbali wako pamoja na mimi, Mufti Haji ni yuko pamoja na mimi. Namshukuru Mungu sana sana, yani sana. Vijana Mungu awabariki, watu wa imani nyingine Mungu awabariki. Hata wenzangu wa wazee wazee hawa waliostaafu waende JKCI. Hivi vitambi vitambi vikubwa vikubwa kama mashindano ya vitambi, umri umekwenda, nenda mkapimo, usiondoke mapema, ufikishe miaka 80 ya kiburi na tabu.
Miaka 80 ya kiburi na tabu. Ni maneno kutoka kwa mchungaji bwana mchungaji Hananja, kipenzi cha Watanzania lakini pia kipenzi cha watu wengi. Bwana, hii ni Maks Media.
Ni maridhiano, sisi ni watu. Juzi tulikuwa na maridhiano ya viongozi wa dini. Ukiona watu wanakaa wanafanya maridhiano, wamerudi kwenye utu. Hutamuona swara na simba siku moja wafanye maridhiano wa kwamba kwa nini anamla mwenziwe. Hakuna, watakulana mpaka parapanda itakapolia. Sisi ni watu, tuwatafute amani kuanzia ngazi ya familia, tufanye maridhiano ngazi ya familia, lakini hatuwezi kama hakuna nafasi ya Mungu. Tufanye kazi, vijana fanyeni kazi. Mimi nawasihi sana, tafuteni mapori, tafuteni mashamba yako wazi, nendeni huko Mkulazi, tafuteni mashamba, nendeni huko, tafuteni mashamba, tafuteni mapori, pandeni vitu vya kudumu. Minazi ukiwa nayo 300 miaka 10 ijayo, maisha mazuri mno. Usitake tu hapa kujipaka sabuni, kajitese. Ujipaka mafuta, kajitese kwanza. Panda kwa machozi, utavuna kwa kelele ya shangwe siku moja. Na Mungu awabariki vijana mnaofanya kazi. Serikali waone ninyi vijana. Tuiombee serikali hii, fursa zipatikane, mambo yasonge mbele. Wenye ndoa watulie, tulee watoto wetu, tusiwatelekeze. Usizalishe watoto ukatelekeza. Unatutengenezea panyarodi. Wewe ndio panyarodi namba 1, mwenyekiti wa panyarodi ambaye unazalisha watoto unatelekeza, wewe ndio mwenyekiti wao. Ungekamata wewe kwanza kuliko panyarodi. Mimi naona wakati watu wanahangaika na panyarodi, wangemkamata mwenyekiti wa panyarodi. Kwa anazalisha watoto akatelekeza, wewe ndio mwenyekiti, funga kamba huyo kwanza. Kwa hiyo Mungu, mkiwa na mke na mume kaeni pamoja, tulieni, waleeni watoto hawa. Huwezi kujua mtoto atakuwa nani. Na Mungu aibariki Tanzania, Mungu ambariki Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu awabariki vyombo vya habari, Mungu awabariki wote wanaoiombea nchi hii, Mungu awabariki wakulima na watenda kazi, Mungu awabariki wafanya biashara, aibariki nchi yetu. Amani kwanza, Tanzania ya amani. Amen.
Amen. Okay, sawa mchungaji, kuna
Watukuzwe sana huyu. Ukiniacha huku upande wa pili unanipokea. Mungu amtupi mtu wake, Zaburi ya 94 mstari wa 14. Bwana amtupi mtu wake mkamilifu. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31. Bwana amtupi mtu wake mkamilifu milele. Hanitupi. Watu wanasema maneno yako atakuchukia, ndio watu wananifuata. Nimeonekana Dr. Profesa Janabi na sikumwambia kama naumwa, akanipenda. Pale pale akamwambia msemaji wa hospitali, msemaji mkuu wa hospitali ya Muhimbili, mwite huyu mtu tuje tumfanyie vipimo JKCI. Nikaitwa nikaenda Jakaya Kikwete pale mambo ya moyo, nikapimwa. Yani wamenifanya vipimo vizuri, nafikiri nimezaliwa jana. Na akasema mambo mengine uko fresh mzee Hananja, njoo tena. Sasa watu wasionitaka wanafanya hivi. Mimi nimshukuru Mungu, nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwashukuru watu wake wako pamoja na mimi, nishukuru imani nyingine, watu wa imani nyingine, Waislamu wako pamoja na mimi, watu wa madhehebu mbalimbali wako pamoja na mimi, Mufti Haji ni yuko pamoja na mimi. Namshukuru Mungu sana sana, yani sana. Vijana Mungu awabariki, watu wa imani nyingine Mungu awabariki. Hata wenzangu wa wazee wazee hawa waliostaafu waende JKCI. Hivi vitambi vitambi vikubwa vikubwa kama mashindano ya vitambi, umri umekwenda, nenda mkapimo, usiondoke mapema, Ufikishe miaka 80 ya kiburi na tabu.
Miaka 80 ya kiburi na tabu, ni maneno kutoka kwa mchungaji bwana mchungaji Hananja, kipenzi cha Watanzania lakini pia kipenzi cha watu wengi. Bwana, hii ni Maks Media. Tulikuwa na mchungaji wetu Hananja, tumepata mawili matatu, lakini pia shukrani kwake kwa yeye ambaye ameweza kutuwezesha hadi kufika hapa.